Kukumbwa na changamoto ya taka zinazoathiri mazingira kwa jumla, wito wa elimu na uhamasishaji zaidi kuhusu utunzaji wa mazingira umetolewa haswa kwa wasomi wanaopokea mafunzo ya taaluma za kiufundi. Akizungumza katika hafla iliyowaleta pamoja wakufunzi na wadau wengine kutoka shirika la kielimu la Educan, katibu katika idara ya kiufundi ukipenda TVET Esther Muoria alitaja madhila mengi ambayo taka haswa za nguo ama textile zinasababisha, zikitajwa kuwa za tatu katika orodha ya vichafuzi nchini. Educan kupitia afisa wake mkuu Mary Mugo imetaja kuwa ama ametaja kuwa sasa inalenga kutoa mafunzo kwa zaidi ya vijana 2,000 watakaoeneza kampeni ya usafi na uwajibikaji nchini.
And therefore we are going to come up with curricula that is going to train our young people, whether in textiles, which is mainly what we have been doing this time, and we are going to go into every sector of our training, be it mechanical, be it building and civil and building, be it all of them. We are going to go into each one of our training areas and make sure we green it, so that as we train our young people, they know how we are going to be able to ensure that our environment is well sustained.
Where we are preparing the industry to accommodate the trained young people, then they can get the jobs after the training with the green skills. Again, we are also having a docket for 100 SMEs so that they are also very well equipped on how to reuse the waste materials in the textile sector or repurpose whatever else they can do to ensure that we do not have waste in our environment, and then our future continues to be green and better for everyone.
Mtazamaji, tuangazie mengine.